Na amesoma kabisa formal technical school Kidatu. Tumeshirikiana naye, Mzee Malecela ametusaidia ndugu zetu wengi sana kuwatafutia kazi. Na sasa William ametengwa wapi? Na pale mmesikia wenyewe anatangaza, aliyekuwa anazungumza pale ni mtoto wa Malecela mwenyewe. Na nao. Kwa hiyo mimi nawaomba media waache kuzungumzia habari za William. William Mungu amemwambia imekwisha, basi aishe. Siwezi kukuambia ni wapi na wapi, lakini mimi najua. Kwa hiyo je, baba yake hana mali? Mmeona Upanga kuna nyumba, Kilimani kuna nyumba, na baba yake ana mashamba. Kule Mvumi kuna nyumba ya Sichali, ametoka na kwenye familia ya Malecela. Hatukuwahi kuwa na mgogoro wote na ukoo wa Malecela.
Global Exclusive.
Karibu kwenye exclusive interview na mjomba wa marehemu LEMUTUZ William John Malecela, ambapo watu wengi walikuwa hawamfahamu, na leo Global TV ni kwa mara ya kwanza tunamleta kwenu mjomba wa marehemu LEMUTUZ. Tuyafahamu maisha ya LEMUTUZ kabla ajawa king of social media. Kwa hapa nazungumza na kaka wa marehemu mama yake mzazi LEMUTUZ. Mi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Nyuma ya kamera ninaye Motel, na hii ni exclusive interview baada ya marehemu LEMUTUZ kupumzika katika nyumba yake ya milele jijini kwao Mvumi. Na hapa tupo tayari Dar es Salaam na tunazungumza na mjomba wa LEMUTUZ. Mjomba, heshima yako.
Asante sana, nashukuru. Kama mlivyoelezwa, mimi naitwa Joseph Gwakisa Kyomo. Nimetokea mkoa wa Songwe, wilaya Ileje, ambako ndiko mamake mzazi na William John Malecela alikozaliwa na ndio alikokulia. Kwa hiyo chimbuko la William John Malecela, pamoja na kwamba baba yake anatoka Dodoma, lakini lazima mjue kwamba LEMUTUZ chimbuko lake hasa kwa mama yake ni kutoka mkoa wa Songwe. Zamani ulikuwa unaitwa mkoa wa Mbeya, lakini sasa hivi ni mkoa wa Songwe, wilaya Ileje. Kuna kijiji kinaitwa Ilondo ambacho kiko kata ya Malangali wilayani Ileje, ambako ndio ambako mama yake mzazi ametoka. Mimi wananiita mjomba, lakini actually mimi sio mjomba wa William. William ni mdogo wangu, lakini kwa sababu tumewalea hivyo na mimi nimechukua pale, kama nilivyokuambia, anaitwa Joseph Gwakisa Kyomo. Babu yake William anaitwa Joseph Sichali, na mimi ndio nimechukua jina la Joseph Sichali, baba yake na mama yake William John Malecela. Lakini William wakati anasoma shule ya msingi mpaka sekondari, nilikuwa nakaa naye mimi. Kwa hiyo wamezoea kuniita uncle uncle mpaka mama yake anafariki, mpaka wakati huu naitwa uncle uncle. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu kama uncle wa William John Malecela. Lakini kifamilia William ni mdogo wangu, lakini kimila na kidesturi mimi ni mjomba wake, kwa sababu mimi ndo nilichukua jina la babu yake mzaa mama yake. Naitwa Joseph Gwakisa Kyomo. Mamake LEMUTUZ William John Malecela alikuwa anaitwa Rhoda Joseph Sichali. Kwa hiyo lazima mjue hapo, mimi ndo nimechukua jina la babake mamake William John Malecela. Kwa hiyo nafahamika kwa jina hilo uncle uncle mpaka leo, mpaka nitakapoishia. Ndio hivyo.
Sawa anko, pole sana kwa msiba, lakini anko, unaweza kutupa historia fupi ya marehemu mama yake LEMUTUZ? Maana katika interview ambayo niliwahi kufanya naye LEMUTUZ anasema marehemu mama yake alishawahi kuwa Miss Tanzania.
Ni kweli mamake LEMUTUZ, yaani nyie mnamfahamu jina la LEMUTUZ ni jina la kibiashara, lakini sisi tunamfahamu kwa jina la William John Malecela. Mamake LEMUTUZ amezaliwa mwaka 1936 katika kijiji cha Ilondo, wilaya Ileje sasa hivi, lakini wakati ule ilikuwa ni wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo amezaliwa katika kijiji hicho, amesoma shule ya msingi huko, lakini baadaye middle school alisoma Malawi, kwa sababu tuko jirani pale na tuna uhusiano wa karibu. Kuna ndugu zetu wengine wako Malawi na wengine wako Tanzania. Kwa hiyo aliposoma kule akamaliza mpaka darasa la 8, baadaye akaendelea mpaka darasa la 10.
Baadaye alirudi Tanzania na babu yake William John Malecela alikuwa anafanya kazi zake katika wilaya ya Rungwe wakati ule wa ukoloni. Kwa hiyo alikuwa ni wale watoza ushuru ambao walikuwa wanatoza kwa niaba ya serikali ya Mwingereza, serikali za kikoloni. Kwa hiyo aliishi sana wilaya ya Rungwe, Tukuyu na sehemu zote humo vijijini alishawahi kujua. Kwa hiyo mara nyingi sana alikuwa anazungumza sana Kinyakyusa kuliko Kindali. Pamoja na maisha hayo na mama yake, yani kwa mfano bibi yake William John Malecela ni Mnyakyusa, lakini mama yake ni Mndali. Kwa hiyo lazima mjue hapo Mnyakyusa na Mndali huwezi kuwatofautisha kama huwafahamu. Lakini mama yake ni Mndali, anaitwa Rhoda Joseph Sichali. Na aliwahi kuwa Miss Tanzania, ni kweli, alienda mpaka Geneva enzi hizo, ila mwaka nimesahau, lakini kweli na picha ninazo ambazo alikuwa Miss Tanzania. Ninazo, naweza kuzitafuta na nikawaonyesha mkaona. Kwa hiyo mama yule baada ya maisha kwenda alifanya kazi NBC, na tawi alilofanya kazi mpaka na stafu ni Clock Tower NBC pale Samora. Na maisha yetu mimi na William mpaka ninapokuambia alikuwa anasoma shule, walikuwa na nyumba yao, sio nyumba ya kupanga, Kigamboni hapo walipojenga Navy. Kwa hiyo mama mwaka 74 ndo tulihama kutoka Navy Kigamboni kwenda Ukonga Banana. Pale Banana tulikuwa na nyumba, kuwepo nyumba mbili ambazo Wile na mimi na watu wengine pamoja na yule dada ambaye tulikuwa nao Dodoma mpaka Mvumi, wote tumekaa pale. Mi wakiniita anko hivyo hivyo, anko anko mpaka leo. Tumekaa pale Banana, mi nafanya kazi ya port, nakaa Banana kwenye nyumba ya kwetu hapo mpaka mi nilipopata nyumba ya serikali nikamia government quarters, nikamwacha Wile anasoma, anaingia sekondari mpaka anamaliza form 4 kama alivyoeleza. Na Wile alisoma shule tu za kawaida kama walivyoeleza kwenye wasifu wake. Na Wile amesoma. Wile alikuwa ni fundi umeme, labda kama watu wengi hawajui. Alikuwa ni fundi umeme na amesoma kabisa Formal Technical School Kidatu, chuo cha umeme pale kilikuwa cha TANESCO. Alikuwa ni mnaita nini? Fundi tana, wanahitaji kitaalamu. Alikuwa ni tana. Kwa hiyo Wile amepitia stage zote, sio kwamba alibahatisha alipofikia. Ndio naweza kusema kwa ufupi namna hiyo.
Lakini katika historia yake pia ambayo nimewahi kufanya naye interview, anasema hata yeye kufika Marekani alijipambania mwenyewe.
Ni kweli alijipambania mwenyewe, ndio maana nimeeleza. William John Malecela baada ya kumaliza form 4 alienda kusoma chuo cha sukari Kidatu cha umeme pale, alisomea umeme. Baada ya kusoma pale umeme akaenda kufanya kazi kiwanda cha sukari Kagera, na alikuwa anaenda na ndege, sio kwamba alikuwa anapanda basi, hapana. Alikuwa anaenda na ndege mpaka Mwanza. Mwanza anashuka pale akiwa kama mtoto wa waziri, anashuka Mwanza pale, kama kuna ndege ya Bukoba anaenda mpaka Bukoba, anashuka anaenda kufanya kazi Kagera Sugar Company. Na akafanya kazi pale, tunajua alikuwa na ujana, na pia kwa ajili kwamba alikulia maisha ya sio ya shida. Kwa hiyo alikuwa anakuja weekend, anakuja hapa. Baadaye mzee Malecela, John Malecela, akamuuliza, mwanangu unataka nini? Akasema anataka kuwa baharia. Kwa hiyo kweli baba yake mzazi mwenyewe mzee John Samuel Malecela akampeleka chuo cha ubaharia Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa hiyo alisoma napo pale, akasoma tu akahitimu vizuri, akapata vyeti vyake. Baada ya kupata vyeti, baba akamwambia okay, umemaliza. Akampeleka Snotership. Hiyo Snotership ilikuwa ni meli ya kampuni ya serikali ya Tanzania na serikali ya China. Kwa hiyo William John Malecela alifanya Snotership. Alipopata uzoefu pale Snotership, ndio akaamua kwenda Ubelgiji. Na alienda Ubelgiji kwa nguvu zake mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yeyote. Alipotoka Ubelgiji ndo akahamia Marekani. Na Marekani amefanya kazi, akiwa anafanya kazi yake anapata mshahara wake mzuri tu, kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara.
Kwa hiyo alikuwa anaishi Marekani na ameishi muda mrefu kule Marekani. Kwa ufupi ndio hiyo.
Sawa mjomba, umetueleza vitu vizuri kwa ufupi. Taarifa za msiba labda za William ulizipata ukiwa wapi? Na mara ya mwisho kabla ya kupata taarifa ya msiba, mlishawahi kuongea au kuzungumza na mlizungumza nini?
William nimeongea naye mara ya mwisho nikiwa Tukuyu, nikamuuliza mbona nimekuona umelazwa hospitali Muhimbili? Akasema ni kweli nimelazwa Muhimbili, lakini hali yangu sio mbaya sana. Nikamhoji maswali na alikuwa mara nyingi hapendi kuonyesha udhaifu wake. Akasema hapana, niko vizuri. Akasema subiri, nitakuletea clip moja ambayo uone kama kweli mimi naumwa sana au naumwa kidogo. Na kweli akanirushia pale, nikaangalia. Akasema lakini nafikiri kesho nitaondoka hospitali. Kwa hiyo aliondoka hospitali akarudi nyumbani kwake, tukawa tunawasiliana tu mazungumzo ya kawaida. Mara ya mwisho nilipoongea naye akaniambia, kwani kuna tatizo gani? Nikamwambia hamna tatizo lolote. Akasema basi nakuletea hela vocha, na kweli aliniletea hela vocha. Ndio mazungumzo mara ya mwisho nilipoongea naye. Sasa hii bahati nzuri mimi nikawa nimepata changamoto za afya. Nimekuja Dar es Salaam kutoka Tukuyu, nimekuja, nimeenda kama kawaida, nimeenda kanisani hiyo tarehe 14 sasa. Nikafika kanisani nikazima simu, nikamute. Kwa nimetoka kanisani ndio nakuta ma missed call yako mle. Mtu wa kwanza kumpigia akaniambia, uncle, una habari William amefariki? Nikamuuliza William gani? Nikawa nimemlenga William mwingine kwa sababu tuna William wawili. Akasema LEMUTUZ. Nikasema no. Akasema hey, ulizia maana wewe najua lazima unawasiliana naye, ulizia kwa watu unaowafahamu kwambie. Nikasema mimi sina haja ya kuulizia, mimi nakwenda moja kwa moja nyumbani kwa babake. Ndio nikaenda mpaka Panga sivyo. Bahati nzuri ndio nikamkuta mzee John Samuel Malecela, akaniona pale akalia sana alivyoniona. Tukaongea naye na akaniambia kweli William amefariki na maiti yake iko Muhimbili. Akasema na mimi nilikuwa Moshi nimepata hizo taarifa, nimekuja jana. Kwa hiyo ndio tuko hapa. Nikamwambia mzee, mimi hapa hali yangu sio nzuri, nimetoka Tukuyu, nimekuja kwa ajili ya changamoto za afya. Kwa hiyo nafikiri hapa tutaaga, mimi sitakwenda Dodoma. Akasema haiwezekani, ni lazima twende wote Dodoma. Ndio kaendelea na shughuli za msiba namna hiyo. Ndio ilivyokuwa.
Pole sana mjomba. Kwa taarifa ambazo zipo mitandaoni na ambazo zilikuwepo kabla ya msiba wa LEMUTUZ, watu wengi walikuwa wanasema kwamba mwenyewe mzee Malecela hajawahi kutamka kama LEMUTUZ ni mtoto wake wa kwanza. Lakini kwenye msiba tulisikia katika wosia pale Samueli akisema LEMUTUZ ndiye mtoto wa kwanza wa mzee John Malecela. Sasa mjomba, labda utusahihishe, kwa nini watu walikuwa wanasema hivyo na watu wakawa wanasema ni mtoto wa nje, kwamba sio mtoto wa ndoa wa mzee Malecela, kwamba LEMUTUZ mama yake hakuolewa, walizaa tu na mzee Malecela?
Unajua mimi siwezi kuongelea mambo ya mitandao. Na pia mimi si msemaji wa familia ya Malecela. Mimi ni msemaji wa familia ya kina Sichali ambao ni wazazi wa mama yake LEMUTUZ. Mimi nachojua William John Malecela ni mtoto wa mzee Malecela. Na mimi sijamfahamu mzee Malecela kupitia msiba huu. Mimi nilikuwa naenda nyumbani kwa Malecela nikiwa na William, na mzee Malecela ndio aliyemsomesha William kama nilivyoeleza huko mwanzo. Mzee Malecela ndio alimpeleka William Kidatu kusomea umeme, na mzee Malecela ndio alimpeleka William Kagera Sugar kufanya kazi. Mzee Malecela ndio alimsomesha William Dar es Salaam Maritime Institute, na hakuna mahali popote ambapo sisi tumetengwa na ukoo wa Malecela kwamba nyesi hatuwafahamu. Tumeshirikiana naye. Mzee Malecela ametusaidia ndugu zetu wengi sana kuwatafutia kazi na kuwasaidia katika mambo mengi sana. Hakuwahi kutamka kwamba siwafahamu.
Yeye alikuwa anaturigadi kama watoto wake, kama shemeji zake, kama ndugu zake, na tulikuwa tunafika nyumbani kwake kama vile tunafika nyumbani kwa mtu yoyote. Mimi sikuwahi kusikia anatamka maneno hayo. Hayo ni mambo ya mtandaoni. Lakini mmethibitisha wenyewe. Tumeanza Upanga, ni nyumbani kwa nani? Tumeenda Dodoma Kilimani, ni nyumbani kwa nani? Tumeenda Mvumi, ni nyumbani kwa nani? Sasa au wanaosema Mzee Malecela au familia ya Mzee Malecela mtenga wile, hao ni mashetani, ni mapepo tu. Wanaongea kitu ambacho hakijui. Sasa kama wanasema hivyo, si wameumbuka? Msiba ulifanyika Upanga Seaview kwa Mzee Malecela, ambako ni nyumbani kwa kina William. Tumefanya msiba Kilimani, ni nyumbani kwa Mzee Malecela, ni nyumbani kwa Mzee Malecela, nyumbani kwa kina William. Tumeenda Mvumi, ni nyumbani kwa Mzee Malecela, ni nyumbani kwa kina William. Sasa William ametengwa wapi? Na pale mmesikia wenyewe anatangaza, aliyekuwa anazungumza pale ni mtoto wa Malecela mwenyewe, ndio aliyesema kwamba William ni mtoto wa kwanza wa Mzee Malecela. Wanaosema wanazungumza kwa sababu wanajifurahisha, labda wanataka kuuza taarifa au habari, mimi sijui.
Kwa taarifa za mwanzo mjomba, msiba ulivyotokea, watu walikuwa paka ile usiku hawafahamu msiba upo wapi. Ndipo hayo maneno yalipoanza kwamba msiba wa LEMUTUZ haujulikani uko wapi kwa sababu mzee hataki msiba ufanyike nyumbani kwake.
Hakuwahi kutamka maneno hayo. Kama nilivyokuambia mwanzoni, mzee baada ya siku kupata taarifa, tumeenda nyumbani kwake, ametupokea na tumekuta watu wamekusanyika pale. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika pale na watu wengine ambao walikuwepo. Hakuna mahali popote ambapo alisema tokeni nje siwataki. Alitupokea na msiba ulikuwa, amesema nimetoka Moshi kuja kushughulikia msiba wa mwanangu. Hakusema wa jirani, alisema wa mwanae. Hayo ni maneno ya mtandaoni.
Mjomba, wakati tuko pale pale tukizika, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilifanikiwa kwenda kumzika LEMUTUZ Mvumi. Tukiwa pale pale watu wakaanza mitandaoni huko, tukaanza kusikia kwamba LEMUTUZ amezikwa sehemu sio ya familia, kwa sababu kwa pale ukiingia nyumbani kwa mzee Malecela unaona makaburi matatu, kwamba yule marehemu Dr. Mwele, mama yake ambaye ni mama yake mzazi na Dr. Mwele, na bibi yao wakina LEMUTUZ ambaye ni mama yake mzazi na mzee Malecela amezikwa pale. Lakini LEMUTUZ akaja akazikwa kidogo pembeni ya kama unatoka nyumbani pale, na watu wakasema kwamba ametupwa, amefanyaje. Labda hii mjomba unaweza ukaiweke sawa. Kwa nini watu wamehisi hivyo tofauti, na kwa nini labda katika wewe kuulizia mjomba, labda kwenye familia, kwa nini LEMUTUZ hakuzikwa ndani pale?
Mimi kwa kweli sina sababu ya kuulizia, kwa sababu naamini kwamba hatujatengwa wala William John Malecela hajatengwa, kwa sababu Mzee Malecela ana watoto 6. Mtoto wake wa kwanza kufariki anaitwa Senyagwa, amezikwa pale pale alipozikwa Wile. Mtoto wake wa pili ambaye alikuwa anaitwa Ipiana amezikwa pale pale alipozikwa William. Na huyo Ipiana, labda kwa taarifa yenu, mimi mara ya mwisho siku Ipiana nafariki tulikuwa mimi na Ipiana na William John Malecela na Dr. Mwele. Tumepata chakula cha mchana wote pamoja Chef's Pride pale, tukiwa watu wanne. Mtu wa tano simkumbuki. Na siku hiyo Ipiana hakupata chakula cha mchana pale. Lakini tulikuwa mimi mwenyewe, marehemu William, marehemu Mwele na marehemu Ipiana. Mtu wa tano simkumbuki. Sasa William alitengwa wapi? Kama tunaweza kula chakula pamoja na watoto wa Mzee Malecela, William ametengwa wapi? Na kama wanasema ametengwa, Senyagwa kazikwa pale, ni mtoto wa Malecela. Ipiana kazikwa pale, mtoto wa Malecela. Kwa hiyo na William amezikwa ambapo amezikwa, na ndugu zao wengi tu wamezikwa pale. Kwa hiyo mimi sioni popote ambapo William John Malecela ametengwa. Hayo ni maneno ambayo yanatakiwa yaishe, kwa sababu William ameambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba William yamekwisha. Kwa hiyo kama ya William yamekwisha kwa Mungu, basi na ya duniani yaishe. Waache kumsema sema William mtoto wetu, waache kabisa, yaishe, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema William ya kwako duniani yameisha, basi na mengine yote yaishe. Wazungumze mengine ambayo yapo, ambao watapata watu wa kuwajibu na kuwabishana nao kwenye mitandao, lakini William hayupo, hawezi kubishana nao. Kwa hiyo mimi nawaomba media waache kuzungumzia habari za William.
William Mungu amemwambia imekwisha, basi aishe. Watafute mahali pengine pa kuzungumza habari za William. Na kama wana maneno yote ya kuzungumza, wautafute ukoo wa Malecela wawape ufafanuzi, wautafute ukoo wa Sichali wawape ufafanuzi. Lakini William ametoka kwa familia ya Sichali, ametoka na kwenye familia ya Malecela. Hatukuwahi kuwa na mgogoro wote na ukoo wa Malecela, hatujawahi. Tunaishi nao vizuri na tunaendelea kuishi. Hata kama William amefariki, lakini ameacha watoto wawili kama mlivyosikia, Agapeo na Noela. Ni watoto wetu, ni wajukuu zetu. Kwa hiyo tutawatupa. Na mimi mwenyewe nimeongea na mzee Malecela, amesema anawatambua watoto wale wajukuu zake Agapeo na Noela. Hakusema mimi siwajui, hakusema. Na nimeahidi kwamba wakija kutoka Marekani nitawapeleka mwenyewe kwenye kaburi la baba yao. Nimeahidi na nimemwahidi na mzee Malecela hivi, wala haina shida. Wangekuwa na shida wangesema msiwalete, lakini wasema sawa, karibu na tutawapeleka, sawa, ni wajukuu zetu, wala haina shida hiyo. Hatujatengwa popote kwa kweli, nataka muelewe, hatujatengwa popote na ukoo wa Malecela. Na hao wanaosema hivyo wameshajua, kwa sababu wote mmeona kwa macho yetu. Tumefanya msiba Seviu, tumefanya msiba Kilimani, tumefanya msiba Mvumi. Hakuna mahali popote walisema hatumtambui William. Kwa hiyo maelezo yangu ndio hayo.
Mjomba, umesema hapa kuhusiana na watoto wa William, Agapeo na Noela. Labda kwa mara ya mwisho wewe ulizungumza nao nini, na kipindi hichi ambacho kimetokea msiba baba yao, wamekuambia nini? Maana ukimzungumzia LEMUTUZ maisha yake mengi aliyaweka Instagram, 90% ya maisha yake, na hata hizo conflicts ambazo anazo yeye na mke wake na watoto tulikuwa tunaziona Instagram. Sasa sifahamu mjomba kama na wewe ulikuwa unafahamu na unafahamu nini kuanzia sasa baada ya LEMUTUZ kufariki, labda mke wake kasema atakuja, watoto, na umezungumza nao nini baada ya msiba?
Nataka nikuthibitishie kwamba hayo ni mambo ya familia, na mimi nimeongea. Agapeo alikuja hapa nafikiri ilikuwa ni mwaka jana, alikufa mamao mkubwa. Agapeo alikuja na mama yake alikuja, na mimi naongea sana na mama yake, na yeye ni shahidi. Hata kama akija mkimwoji, mwambie ushawahi kuongea na mtu anaitwa Joseph Kyombo, atakwambia. Lakini yale tunayoongea naye na watoto wake, mimi siwezi kuzungumza kwenye public, lakini tunaongea, na kama tulivyoongea nawe mapema nikakwambia mimi niko kwa mama yake, mama mkwe na William. Kwa hiyo yani hakuna ugomvi wowote. Mambo mengine yanakuzwa tu na vyombo vya habari, na kama mlivyoona pale wakati tunamzika William John Malecela kule Mvumi, kulikuwa na mkeka fulani umetandikwa juu ya jeneza la William. Ule mkeka umetolewa na mama mkwe wake ambaye ni mama wa mke wake. Sasa kama kulikuwa na ugomvi, wala wasingeleta ule mkeka, wala si tusingeupokea. Na kwa mila za kwetu ule mkeka una maana kubwa sana. Ina maana mama mkwe wake ambaye ni mama yake na mke wake amemzika William. Yule mama ni mdhaifu, bila shaka angekuwa na nguvu angeweza kuhudhuria, kwa sababu William ni mtoto wake. Hayo mambo mengine, si kuna mgogoro, kuna mgogoro mnaujua wenyewe, lakini sisi tunajua tuna mahusiano mazuri tu, wala hamna ugomvi wowote. Hayo ni mambo ya kawaida tu katika familia, lakini nachoweza kukuambia kwamba hatuna mgogoro, na ndio maana yule mama ametoa mkeka ambao ni wa heshima kumzikia William John Malecela ambaye ni mkwe wake, ameoa mwanaye. Kwa ufupi maelezo ndio hayo.
Mjomba, kwa maswali mawili ya mwisho, pale unapokuwa labda umekaa unasikia watu wanamzungumza marehemu William vibaya, huwa unajisikiaje?
Kwa kweli ndugu mwandishi, nikwambie ukweli, najisikia vibaya na wakati mwingine nasikia machozi, kwa sababu kwanza William hakuwa hooligan kama wanavyomchukulia. William alikuwa na uwezo mkubwa sana, na ukitaka kuthibitisha kwamba William alikuwa na uwezo mkubwa, tafuta mahojiano yake aliyokuwa anaomba kura kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio utamjua kwamba William alikuwa nani. Na ukitaka kumjua William, tafuta mahojiano aliyofanya na mwandishi mmoja ambaye alikuwa anamhoji kuhusu ugomvi wake na ndio utajua kwamba William alikuwa ni nani. Kwa hiyo William hakuwa hooligan. William Kule nyumbani kwa mama yake mzazi kuna mashamba ambayo hayana mwenyewe, watu wanalima wanaondoka. Kwa hiyo William angekuwa na shida angerudi kule, angeuza hata yale mashamba kwa sababu ni ya mama yake. Tunduma mama yake alikuwa na mji pale. William angekuwa na shida angeuza. Ukija Dar es Salaam, sitaki kukuambia, kuna vitu ambavyo vinajulikana. Sio kwamba alikuwa hana asset, ana asset ambazo watoto wake wamebaki nazo. Siwezi kukuambia ni wapi na wapi, lakini mimi najua. Kwa hiyo je, baba yake hana mali? Mmeona Upanga kuna nyumba, Kilimani kuna nyumba, na babaka na mashamba. Kule Mvumi kuna nyumba, kuna mashamba. Je, angeshindwa kumpa William kusema William alikuwa hataki vitu vya watu, alikuwa anataka kuumba vya kwake mwenyewe. Ndio William alikuwa na msimamo huo.
Lakini wakati huo mjomba, tukumbuke wakati tukiwa Karimjee pale, kuna rafiki yake alisema yeye ndo alimnunulia gari na kumpa sehemu ya kuishi kwa sababu wazazi wake walikuwa wakimfungia mlango.
Mimi nilisikitika sana kwamba hata yule MC aliyemkaribisha kusema maneno yale, baada ya maneno yote mazuri aliyokuwa amesemwa na waliotangulia, yeye akaibuka anasema William sijui alimpa nyumba wapi, sijui alimpa nyumba wapi. Mimi nataka nikuthibitishie, William anakaa nyumba ya National Housing na William analipa kodi. Hata tulipokuwa pale msibani, kuna mtu alikuja akasema, unajua National Housing sasa hivi unalipa kila mwezi kila mwezi. Kwa hiyo ilikuja pale message kwenye simu ya mtu kwamba unajua zinakuja message kwamba unatakiwa ulipe kodi mwisho wa mwezi unakaribia. Kwa hiyo William alikuwa analipa kodi pale. Na nasikitika kwamba alikuwa anazungumza hivyo akiwa na maana gani? Mimi sielewi. Labda alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu William alikuwa amelala, hawezi kumjibu kwamba bana we mwongo. Na kulikuwa na sababu gani kusema hata pale anapoishi ni nyumbani kwetu, mimi ndo nimempa nyumba yangu. Ndio maana watu wengi kama ukiuliza kwamba unamdai marehemu, watu wanashindwa kujitokeza kwamba namdai marehemu. Sana sana wanaojitokeza ni wale wanaosema marehemu ananidai. Mimi nafikiri marehemu akisha kufa huna sababu ya kuzungumza habari za marehemu kwamba nilimpa saa, nilimpa koti, nilimpa suruali, nilimpa kiatu. Mimi sijawahi kuona. Huo sio ustaarabu. Kama alimpa, Mungu anajua. Kama hakumpa, Mungu anajua. Lakini kulikuwa hakuna sababu ya kuzungumza mbele ya public. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Nilitamani ningemuuliza maswali, lakini kwa sababu hairuhusiwi basi tukaishia hivyo hivyo. Lakini nilijisikia vibaya. Baada ya wazungumzaji wote wazuri kuzungumza huko nyuma, kuna mmoja alisema William alikuwa hawezi kukuambia kwamba nina shida na pesa. Alafu yeye anakuja anasema gari nimempa, nyumba nimempa. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Sio mimi tu, ndugu zangu wote walijisikia vibaya sana. Na ukumbuke ile ilikuwa public. Sasa sielewi, lakini yote tunamwachia Mungu kwamba yawe hivyo. William amesha kufa, amemaliza ya kwake. Kila mtu hakuna mwanadamu ambaye yuko sawa sawa 100%. Hakuna. William alikuwa na madhaifu yake, William alikuwa na mazuri yake. Basi watu wanasema yale mazuri ya William tuyachukue, mabaya tuyaache. Ndivyo wanavyosema mtu akifa. Sasa sielewi kwa kweli, mwandishi, sielewi.
Mjomba, kwa kumalizia, unahisi kwa nini watu wanazungumza mabaya yake zaidi kuliko mazuri? Kwa sababu ukisikiliza pale kwenye wakati anaagwa Karimjee, watu wengi 99% walizungumza vitu vizuri zaidi kuliko kuhusu marehemu William. Hadi kwa nukuu ambayo alisema baba Mzee Malecela, alisema maneno yote yalozungumzwa hapa, familia ya Mzee Malecela yachukue kama nyota kwa kumwenzi William. Sasa kwa nini yeye, kwa nini unahisi watu wanazungumza sana mabaya yake kuliko yale mema ambayo ameyafanya?
Mimi nahisi umaarufu wake ndio umemgharimu. Ndio maana wanamsema vibaya. Kwa sababu we mwenyewe umeona ndugu mwandishi, tangu tuko Dar es Salaam umati wa watu ulivyokuwa kule Karimjee mpaka tunafika Kilimani Dodoma, umeona umati uliokuwepo pale, mpaka tunaingia Mvumi kijijini, umeona umati. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwamba hivi kweli huyu ni mtoto wetu? Hapana, Maka alikuwa ni maarufu. Nikasema angekuwepo, hata ndugu zangu nimewaambia, ningesema kama Mungu angekuwa anawapa watu jicho la kuangalia wakifa, angejikunguta kifua akasema, yes, mimi kweli nilikuwa LEMUTUZ.
Watu walikuwa wengi sana. Lakini wale wanaozungumza mabaya wana haki ya kuzungumza, kwa sababu na wao siku yao ikifika watu watawazungumza mazuri na mabaya. Sasa hatuwezi kuwakataza, ila nachowaomba ni kwamba kwa sababu Mungu amesema yameisha kwa William, basi na wao yawe yameisha kwa William. Waache kumzungumza William. William amemaliza, wamwache apumzike kwa amani. Ya William yameishia pale, basi na wenyewe wamwache, wasimzungumzie mabaya wala mazuri, yameshapita, yamepita. Basi tunamwomba Mungu tu iwe hivyo, waache kumzungumza William vibaya. Asante.
Sisi tunakupa pole sana Global TV mjomba kwa kuondokewa na kijana wako, na pia tunawapa pole familia nzima ya mzee Sichenu pamoja na mzee Malecela.
Mimi nashukuru. Wengi nimeona wanasema kwenye mitandao kwamba alifluku, alifanya nini. Nataka niwaambie kitu kimoja. William hakufluku kwenda Ulaya. William kaka yake ambaye umezaliwa mama mmoja anaitwa Gershom, alikuwa anaishi Uingereza na amefia Uingereza. Alikuwa anafanya kazi Uingereza na amefia Uingereza. Tumechukua maiti Uingereza, tumezika nyumbani. Alikuwa na dada yake anaitwa Rose. Rose alikuwa anaishi Uingereza. Rose amefia Uingereza. Hao ni ndugu kabisa na William, wamezaliwa mama mmoja na William. Kwa hiyo William hakufuruku kwenda Marekani, ni jadi. Mimi nayoongea hapa mjomba wako, mimi nimesoma Denmark, nimesoma Holland, nimesoma Ujerumani, nimesoma Ethiopia. Kwa hiyo sisi hiyo sio mara ya kwanza. Hivi ninavyozungumza kuna ndugu zetu wanaishi Ujerumani, wanaishi Uingereza. Kwa hiyo sio kitu cha kama nilivyosema kule Mvumi kwamba si tunatoka Uswekeni lakini humu zimo. Unajua watu wanaotoka Uswekeni wana akili zao na wanafanyia akili zao na wanabidii. Kwa hiyo watu wasimchukulie William poa. Mama yake mzazi huyo Rhoda Joseph Sichali alikuwa anaenda Ulaya kama vile mtu anapokwenda kutoka mikoani kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo sio hakuwa mama poa. Mama alikuwa anafanya kazi NBC. Kama mnafikiri mimi mwongo, nenda kaulize NBC pale Clock Tower. Ulize Rhoda Sichali, ndo mama yake mzazi wa William. Kwa hiyo William hakutoka kwenye familia ambazo sijui nikwambie nini. Umeona mzee Malecela sio mtu wa njaa. Hata sisi sio watu wa njaa. Tunapambana na maisha yetu. Na William watoto wake wako Marekani, hata kama wanamsema vibaya, lakini ni watoto wake. Kwa hiyo huwezi kuelewa watoto baadaye watakuwa nani. Kwa hiyo alipokwenda kuomba kura Dodoma kwamba awakilishe Afrika Mashariki, zungu, angalia ile clip utaona kwamba William alikuwa ni wa namna gani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumejaliwa kipawa hicho. Na ukumbuke kama ndugu mwandishi, kuna siku Mheshimiwa Rais marehemu John Magufuli alifanya uteuzi siku moja, aliteua vijana hawa wawili, mmoja mkuu wa wilaya, mmoja mkurugenzi wa halmashauri. Akasema, jamani, nimewateua hawa watu wawili, mmoja mkuu wa wilaya, mmoja mkurugenzi. Mimi nawajua wanakotoka. Wanatoka kijiji kimoja, wanatoka shule moja walisoma, ndio kwetu huko tunakotoka. Kwa hiyo marehemu John Magufuli alitutambua kwamba sisi ni watu wa namna gani, pamoja na kutoka Usweke ni mnaoita, lakini huwa tunajitambua, tunajua kinachofanya. Kwa hiyo sio wa kubeza sana. William sio wa kumbeza kama mnavyofikiria. Tumetoka katika mazingira hayo, lakini tunajitambua, tunajua. Ndio maana unakuta William alikuwa na msimamo, William alikuwa na maarifa yake. Lakini naomba mtofautishe kati ya William John Malecela na LEMUTUZ. Ni vitu viwili tofauti. LEMUTUZ ilikuwa ni jina la biashara, is a branch. William John Malecela alikuwa mtoto, alikuwa baba. Kwa hiyo mtofautishe kati ya William John Malecela na LEMUTUZ. LEMUTUZ ni biashara, ni mambo mengine ya huko ofisini, lakini nyumbani alikuwa anaitwa William John Malecela. Ni mtoto wa mzee John Malecela na Rhoda Sichali. Kwa hiyo mtofautishe vitu viwili. Msifikiri tu kwamba aliokotwa mahali fulani. No, William alilelewa, alifundishwa. Hayo ambayo huko kwenye LEMUTUZ huko, hayo yaache huko kwa LEMUTUZ. Lakini mfikirie kwamba alikuwa ni mtoto wa John Malecela na Rhoda Joseph Sichali. Kwa Kwa hiyo alilelewa na wazazi wake. Hayo mambo mengine sijui aliolewa au kuolewa, hakuna mtoto anazaliwa nje. Watoto wote wanazaliwa ndani ya nyumba. Wanaozaliwa nje ni wanyama tu, ambao ng'ombe, mbuzi, nini ndio wanazaliwa nje. Lakini watoto wote wanazaliwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo mambo ya kusema nje, huo ni upuuzi. Naweza kumalizia kwa kusema hivyo.
Kitu gani mjomba ambacho ukikaa sasa hivi kuna muda labda uamini kama William hayupo, na kitu gani ambapo ukikaa utamkumbuka na utamuenzi?
Yaani William tamkumbuka kwa tabasamu lake. William alikuwa hajui kukasirika. William alikuwa anaishi kufuatana na maneno yake, kufuatana na jinsi anavyoamini. William hata ukikutana naye atacheka tu muda wote. Hivyo hivyo anacheka. Kumweleza jambo kama anaona liko kwenye mstari analifanyia kazi pale pale. Na William alikuwa na hulka moja. Ukimwambia kitu ambacho hapendi atakwambia pale pale kwamba mzee, hapana, nisikudanganye, siwezi kufanya. Hivyo hivyo. Ukiendelea kuzungumza naye anasema mimi sitaki kukorofishana na wewe kwa jambo hilo ambalo nimesema siwezi. Kama ni hivyo mimi naondoka. Na hiyo ni hulka hata ya wajomba huko nyuma na mababu walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Babu yetu huyo nakwambia mzee Joseph ambaye ndo nimechukua jina lake, alikuwa na ng'ombe wengi sana na mbuzi wengi sana na kuku wengi sana. Ukifika pale anakwambia, Joseph, chukua ng'ombe huyo, uchukue pale pale. Ukichelewa tu nusu saa nini, anabadilisha mawazo, anasema nikwambia uchukue pale pale, mimi na watu wengi wako hapa. Yule ng'ombe nikwambia uchukue, nimempa mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa akisema chukua ng'ombe uchukue pale pale, naanza kuswaga kaweke kwa jirani, usimwache pale pale nyumbani. Ndio tulikuwa naishi hivyo na tulikuwa wengi. Kwa hiyo hiyo misimamo sio kwamba inaanzia tu, tunatoka nayo mbali. Hata mimi niko hivyo hivyo, kwambia fanya hivi, fanya pale pale, chelewa mimi nabadilisha. Ndio tulivyo. Kwa hiyo lazima tuende kwa system hiyo, na hiyo inalisiwa, sio ya kukopi, inalisiwa tu, unakuta tu uko hivyo hivyo, inakuwa inborn. Kwa hiyo si tunayo. Na William mimi nimeongea naye mara ya mwisho, aliniambia ni kweli naumwa, lakini naendelea vizuri. Lakini angeniambia naumwa sana, sijui utafanya nini, nitafanya nini, alijua kule atatia hofu. Na mara nyingi alisema hakuna mtu ataishi milele. Ndio ilikuwa maneno yake hayo. Hakuna mtu. Si umeona walisema case closed. Ndio ilikuwa maneno yake. Anasema hakuna mtu ataishi milele, hakuna jambo litadumu milele. Ndio maneno yake ya kila siku alikuwa anaongea hivyo hivyo. Hakuna mtu ataishi milele, hakuna jambo litadumu milele, kila jambo lina mwisho wake. Ndio ilikuwa msemo wake tukiwa tunaongea mambo ya kifamilia. Alafu anaishia kucheka, anatabasamu. Yaani kuna wakati nafika nasema Mungu wangu, angekuwa narudi aone huku wanakomsema, alafu kuna wengine wanamsifu, wengine wanamtukana, angecheka sana. Alafu angeondoka, angekunywa maji, angesema naenda kulala. Maana ndio zilikuwa zake hizo. Ndio hivyo, lakini tunasikitika. Na mimi nasema hakuna mtu ataishi milele. Hakuna. Hakuna. Ila kwa sababu mama yake Rhoda Joseph Sichale amefariki, lakini babake mzazi yupo. Haya maneno wanayosema haya huwa yanamuumiza sana mzee. Naomba sana wamwache mzee wa watu aendelee kuishi, siku zake zipate kuwa nyingi. Mungu amjalie afya njema, asisikilize maneno haya yanayosemwa mitandaoni. Na mimi naamini hana muda. Hata juzi wakati tunaondoka pale nyumbani Kilimani, alikuwa amekaa ofisini, akasema yeye huwa ashughuliki na mambo ya mtandao, ashughulika na mambo ya msingi tu. Kwa hiyo tafadhali sana mwache mzee wa watu aendelee siku zake zile Mungu alizomwandikia ziweze kufika, lakini msizifupishe kwa maneno maneno ya kumuuzi. Yule mzee yuko katika kipindi kigumu kwa kupotelewa na watoto wake wote hao watatu kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi nafikiri Mungu tu amsaidie aendelee. Mwache na nyie media kuandika andika maneno yanayozuia. Willy ameshamaliza mambo yake. Andikeni mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Yale ya Willy achana nayo. Yameisha na Willy wake. Asante sana.
Mjomba anajua case closed. Boma liwanza, boma ye.
Mjomba, neno gani lingine utalikumbuka la LEMUTUZ? Usweken. Unajua mimi siku moja mimi ni mtu ambaye pia nilibahatika sana kukaa karibu na LEMUTUZ. Hata akikwambia njoo muda fulani ufanye interview, labda mna interview mna appointment, ukizidi hata nusu saa unaweza ukamkuta hiyo sehemu na akakuangalia kama hakujui. Lakini kesho mkiwasiliana mnaendelea vizuri tu. Kwa hiyo unachosema kwamba hiyo bond haijakurupuka tu kwamba imeanzia kwa babu zake, wajomba zake, bibi zake ni nzuri. Lakini kikubwa ambacho mjomba kasema hapa, pale mtu anapokuwa ameondoka basi tumshukuru Mungu na kumwombea kwamba muda wake ndio umeshakwisha, sio kuanza kumzungumza maneno mabaya, kwa sababu sisi wote ni wa Mungu. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi kilichobaki kwa LEMUTUZ au William John Malecela ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu alale salama katika safari yake, kama mjomba anavyosema kwamba maneno yanayozungumzwa mitandaoni kuhusiana na kijana wao kupitia mjomba upande wa umamani na lakini kupitia baba yanawaumiza. Pamoja wao sio watu wa mitandao, lakini wanasikia, kuna watu wanawafuata wanawaambia, kama wazazi wanaumia. Kwa hiyo kuanzia sasa basi watu tuendelee na vitu vingine, lakini wakati huo huo tuwe na muda wa kumwombea William apumzike salama. Na hii ni Global TV na haya ndiyo mapito. Leo tumemjua mjomba wa LEMUTUZ William John Malecela. Kwa hiyo endelea kutazama Global TV, mtafahamu vitu vingi sana kuhusiana na William, mtafahamu vitu vingi sana vinavyoendelea hapa duniani. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa na nyuma ya kamera ninaye Motelu, na hapa tulipo panaitwa Lifestyle Sinza Mori. Ukiingia kwenye Google Map unaandika tu Lifestyle, unaletwa mpaka mlangoni, unapata huduma zote, vyakula, vinywaji na wahudumu ambao wanajua customer care.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.